Nyinyi serikali na nyinyi usalama wa taifa na wengine mwe mnasikia. Wakati mwingine mnalala sana usingizi. Hebu waambieni hao TAKUKURU hao. Wawe wanatembelea vituo vya polisi. Nyinyi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, waambieni TAKUKURU wao wanatembelea vituo vya polisi kila wiki. Waone humo kwamba kuna vijana nakaa kijana miezi 4 humo hana kesi, hana chochote alichokifanya, lakini yuko ndani na hana mtu wa kumwekea dhamana, yuko ndani miezi 4. Alafu mnataka vijana wawe wazalendo. Uzalendo anautoa wapi? Hivi huyu ukimwambia tumekujengea daraja atakuelewa? Ukimwambia tumekuletea umeme atakuelewa? Msipende kukaa kama ofisini. Mwisho mnasema serikali mnaichukia bure, inawaletea maendeleo. Hivi mtu aliyekaa loka hapo miezi 4 yuko ndani, hivi hayo maendeleo anayaona? Mumemtoa kwenye maendeleo yake binafsi. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Hebu nyinyi TAKUKURU msikae ofisini, fuatilieni vituo vya polisi mukaone vilivyoko huko ndani. Kwaherini.
E bwana Clemence Mwandambo tangia ametoka polisi unaweza zani katiwa ndimu. Watu waliamini kwamba alivyotiwa ndani basi atatulia, atapunguza kuongea maneno yake, lakini imekuwa tofauti, ndo kazidisha kweli kweli. Sasa hivi amewachana usalama wa taifa kwamba hawafanyi kazi ipasavyo, wanalala kwa sababu kuna vijana wako mahabusu na wana makosa yoyote, lakini mpaka wakati huu wamekosa wamekosa dhamana na wapo ndani takribani wengine na miezi kadhaa, kisa tu wamekosa dhamana. Kwa hiyo hapa anawaonya, amini anawasii usalama wa taifa na TAKUKURU waweze kuwa makini na kufuatilia huku kwenye vituo vya polisi. Vijana wako huko na hawana wa kuwatolea dhamana na hawana makosa, na mpaka wakati huu bado wako vituoni.